Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Waheshimiwa wakurugenzi, waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi CUF, waheshimiwa wanachama wote mliopo hapa, waheshimiwa waandishi wa habari, assalamu alaikum. Ndugu wanahabari, karibuni sana kwenye tukio letu. Chama cha Wananchi CUF kinaongea na umma wa Watanzania hususan Wazanzibari kupitia vyombo vya habari. Tunaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyefanikisha uwepo wetu hapa katika muda huu. Nawashukuru nanyi wanahabari kwa kuitikia mwaliko wetu kwenye tukio hili muhimu la kihistoria ambalo bila uwepo wenu haliwezi kukamilika. Ndugu wanahabari, leo ni Jumatano tarehe 29 ya Februari mwaka 2025, ni sawa na mwezi 28 au mwezi 29 Rajab. Leo CUF, Chama cha Wananchi, kinaandika historia mpya. Kwa mara ya kwanza mwanamke ameaminiwa kupewa jukumu la kukiongoza chama hichi kama katibu mkuu. Alipozaliwa Bi Mariam, mama wa Nabii Isa, ambaye Nabii Isa watu wengine wanamuita Yesu, Imran baba mzazi wa Bi Mariam alipoteza furaha na kuingia na huzuni na unyonge kwa sababu Bi Mariam alikuwa ni mtoto wa kike. Kinyume na matarajio ya wengi, familia ya Mariam leo hii inatajwa kwa heshima na wema na historia yake haitofutika kwa sababu mwanamke huyu ameipa heshima kubwa familia yake. Miongoni mwa sura 114 za Qur'an kuna sura moja ambayo imepewa jina lake, Surat Mariam. Hivyo basi, hii ni kuonesha kwamba mwanamke anaweza kuwa sababu ya ukombozi wa jamii ya wanawake na wanaume. Namuomba Mwenyezi Mungu aliyeniumba mimi kuwa mwanamke anijalie kuwa sababu ya kuendeleza na kuipaisha heshima kubwa Chama cha Wananchi CUF. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie katika hili na unipe heshima ndani ya chama changu kilichoniamini na ndani ya nchi yangu. Ndugu wanahabari, kiongozi yoyote mmoja, awe maarufu au mwenye nguvu kuliko wote, hawezi kufanikisha ushindi wa taasisi yoyote bila ya kupata mashirikiano kutoka kwa viongozi wenzake na walio chini yake. Nitumie fursa hii kutoa shukrani za dhati kabisa kwa mwenyekiti wangu Profesa Lipumba kwa kuniamini na kunipendekeza kugombea nafasi hii, na nawashukuru wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa kunichagua. Kwa namna ya kipekee nawashukuru sana viongozi wenzangu wa bara na Zanzibar kwa kunionesha mapenzi makubwa tangu nilipochaguliwa kuwa katibu mkuu. Mapokezi makubwa niliyopata leo hii ni kielelezo cha upendo wenu na imani yenu kubwa kwangu. Licha ya vikwazo mbalimbali vilivyojitokeza kukwamisha tukio hili na kupelekea wengine wasijitokeze kwa kukosa uhakika wa kufanikiwa kwa ratiba hii ya mapokezi, nyinyi hamkukatishwa tamaa na mkaacha ratiba zenu nyingine muhimu ili tu mshiriki mapokezi ya katibu mkuu wenu. Nawashukuru sana, kwa hakika mmenipa hamasa kubwa ya kujituma katika nafasi hii, huku nikijiamini kwamba siko peke yangu. Umoja wetu ndiyo nguvu yetu. Ndugu wanahabari, huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu kwenye nchi yetu. Ili kufanikisha uchaguzi mkuu, ratiba ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura imeshatoka na tayari zoezi hilo limeanza. Limeanza katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kama mnavyojua, bara zoezi hili sasa linaendelea, lakini kwa upande wa Zanzibar tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu 2025 daftari hilo litaanza. Natoa wito kwa Watanzania wote hususan kwa Wazanzibari kujiandikisha Na viongozi wa wilaya na majimbo wahakikishe kuwa wanafuatilia na kulisimamia vizuri zoezi hili ili liweze kufanikiwa kikamilifu. Ndugu wanahabari, juzi tulikuwa tunakumbuka ndugu zetu waliouliwa kinyama Januari 26 na 27 mwaka 2001 kutokana na maandamano ya amani yaliyoratibiwa na Chama cha Wananchi CUF pamoja na madai mengine. Maandamano hayo yaliacha majeraha yasiyopona, yalibeba ajenda ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Sasa ni miaka 24 tangu mauaji hayo yatokee, lakini bado kama taifa hatuna katiba mpya wala tume huru ya uchaguzi. Ni muda muafaka sasa kupaza sauti zetu na kutumia kila mbinu halali kuhakikisha katiba mpya itakayo itambua Zanzibar kama nchi huru ndani ya muungano inapatikana na Zanzibar inakuwa na mamlaka yake kamili. Katiba mpya ni muhimu sana katika kuhakikisha nchi inapiga hatua kimaendeleo na kidemokrasia, haki za binadamu na sheria, utawala bora na pia kuimarisha muungano katika namna itakayoifanya Zanzibar ijihisi haimezwi na upande wa pili wa muungano, lakini pia itakayoleta usawa baina ya nchi zote mbili. Ndugu wanahabari, nchi yetu inaendelea kuathiriwa sana na mmomonyoko wa maadili. Vijana wengi wanajiingiza katika matumizi ya madawa ya kulevya, wanajiingiza katika mapenzi ya jinsia moja na vile vile katika biashara za ngono. Nikiwa kama mama naumia sana kuona kila siku matendo haya yanakithiri hata huku kwetu Zanzibar, japokuwa matendo haya kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na umaskini ambao sisi Chama cha Wananchi CUF tuna tiba yake endapo tutashika dola. Hatuwezi kufumbia macho uharibifu huu, lakini pia tutadhibiti uingiaji wa madawa ya kulevya katika nchi yetu, hasa katika bandari zetu. Tunatoa wito kwa wazazi na wananchi wote kwa ujumla kushikamana katika kupambana dhidi ya mmomonyoko wa maadili nchini kote. Ndugu wanahabari, ningependa sasa kuzungumzia suala la uwazi kwenye suala la maslahi ya Wazanzibari. Tunatambua uwepo wa mfumo wa Rais Dr. Mwinyi unaoitwa Sema na Rais Mwinyi. Sisi CUF, Chama cha Wananchi, tunaamini mfumo huo bado hauna msaada mkubwa kwa Mzanzibari. Tunahitaji uwazi katika masuala yote yanayohusu maslahi ya Mzanzibari, ikiwemo kwenye suala la ajira rasmi na ajira zisizo rasmi, fursa za uwekezaji, yani zabuni au tenda za serikali na fursa nyinginezo. Kama mnavyojua wanahabari, kwamba fursa za ajira hasa zisizo rasmi hatujui hata saa ngapi zimetangazwa. Wazanzibari, watoto wetu, ndugu zetu wako nyumbani wakitafuta ajira, wanakuta wageni wameshazihodhi fursa zile. Kwa hiyo tunahitaji uwazi, kila Mzanzibari ajue fursa zitangazwe kabla fursa hizo kuhodhiwa na watu wengine. Cha kushangaza zaidi, unaambiwa kwamba Wazanzibari hawawezi kazi, lakini ukichunguza kwa upande wa watu wanaotengeneza barabara utakuta mpaka yule anayeshika kibendera chekundu na cha bluu anayeongoza magari kupita si Mzanzibari. Hivyo kweli Wazanzibari hawana uwezo hata kushika kibendera kuonyesha gari zipite ama zisipite. Huu ni ukandamizwaji na hatuwezi kufumbia macho. Ni aibu na kashfa kwa Zanzibar kama nchi kuona hata fursa ambazo wazawa wana uwezo nazo kuzitumikia wanapewa wageni. Zaidi ya kuidhalilisha nchi, utaratibu huu unawazidishia umaskini wa Zanzibari. Ni wakati muafaka sasa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kumfanya Mzanzibari kuwa kipaumbele katika fursa na harakati zote za kimaendeleo, hususan za kiuchumi. Ndugu wanahabari, ingawa bado nina mengi ya kusema, lakini leo ni siku yangu rasmi, si siku yangu rasmi ya kuongea, ni siku ya mapokezi yangu, ni siku ya kutambulishwa kama katibu mkuu mpya wa Chama cha Wananchi CUF. Nitumie fursa hii kuwashukuru tena kwa kazi yenu nzuri ambayo daima mmekuwa mmeifanya kwa maslahi mapana ya wanadamu, ya wananchi, ya Watanzania. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni nyote.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.